Tunapotarajia mambo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tufanye zile asbabu zake, tujitahidi katika amali, kufanya yale ambayo Allah ametuamrisha, tujiepushe katika yale aliyokataza na kurudi kwake kwa yale ambayo tumekosea, usiku, mchana, kila wakati kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya tauba, na wala tusiangalie maneno ya watu kwamba siku hizi pia wewe pia uswali, alhamdulillah, wakakutia maneno kwamba eti naye kajifanya kama mtu wa Mungu, amekuwa mtu wa ibada, wakataka kurudisha. Hawa ni ndugu zake sheitani, wanaokatisha watu tamaa katika jambo la kheri. Mtu akionekana kwenye kheri atakiwa apongezwe. Hata wale ambao wanakuja katika mwezi wa Ramadhani wakaonekana wako mbele mbele, watu wasiwaseme kwa ubaya, waombee dua na kuwakumbusha tu kwamba ibada ni siku zote, tukatukimbia mwenzetu. Lakini simama, maji yamekuwa sasa, bili za maji zimeongezeka hapa, watu wanakuja kuswali Ramadhani hadi Ramadhani hao bwana, watu waribia sisi, uchafulia msikiti, msikiti wa baba yako, swala ya baba yako. Watu wanakuja kuswali, maana kujifanya kwamba sisi ndio wenyewe wenye ibada yetu, sasa nyinyi mmekuja kutu. Kwa sababu humo humo upatikana watu, ndio mtu ameshaamua kwamba mimi ndio nimeshaamua sasa. Mpe moyo, muombee dua, mlinganie, ndio fursa hiyo, kwa sababu kweli kuna watu wana tabia hizo, ikiingia Ramadhani ataswali, ikiisha aacha, sheitani anawachezea. Ni kuwasaidia watu kama hao. Sasa wewe usikate tamaa kwa sababu umeonekana wafanya jambo fulani la kheri, watu wakakushangaa ukaona wajificha ficha. Fanya kheri, usidanganyike na maneno ya watu na wasaidizi wa sheitani. Usiache kufanya taa kwa sababu ya kuogopa watu. Simama kwenye njia sawa sawa, take msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jambo hili ni jambo la serious kweli kweli. Safari iko na masala yapo, utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada zote ni vitu Allah amefanya vipesi kwa waja wake. Ukijizoesha ukaendelea na hilo, jambo litakuwa sahali kwako. I'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.